Mwenzangu, kuna chuki aina tofauti tofauti, na ni ushauri wangu siku ya leo kwako ujichunge sana usije ukachukia chuki ambazo naenda kukutajia. Chuki ya kwanza, kuna wale ambao watakuchukia eti kwa sababu marafiki zao wanakuchukia. Kama marafiki zao wanakuchukia, basi watachukua hizo nafasi pia wao kuanza kukuchukia. Mwenzangu, usije ukachukia chuki ya aina hiyo. Chuki ya pili, kuna wale ambao watakuchukia eti kwa sababu wazazi wao wanakuchukia. Kama wazazi wao wanakuchukia, basi pia wao watachukua hizo nafasi kuanza kukuchukia. Mwenzangu, jichunge sana usije ukachukia chuki ya aina hiyo. Chuki ya tatu, kuna wale ambao watakuchukia eti kwa sababu watoto wao wanakuchukia. Kama watoto wao wanakuchukia, basi wao kama wazazi pia wao wataanza kukuchukia. Mwenzangu, jichunge sana usije ukachukia chuki ya aina hiyo. Chuki ya nne, kuna wale ambao watakuchukia eti kwa sababu ndugu zao wanakuchukia. Kama ndugu zao wanakuchukia, pia wao wataanza kuchukua hizo nafasi kuanza kukuchukia. Mwenzangu, jichunge sana usije ukachukia chuki ya aina hiyo. Chuki ya tano, kuna wale ambao watakuchukia eti kwa sababu kazi yako, kipato chako na maisha yako ni zaidi ya yao. Kama maisha yako ni zaidi ya yao, basi watachukua hiyo nafasi kuanza kukuchukia. Mwenzangu, usije ukachukia chuki ya aina hiyo. Badala yake ni ujinyamazie. Mwachie Mungu chuki kama hizo, maana Mungu ndiye anajua namna ya kukabiliana na chuki kama hizo. Ukisema uchukiane na chuki kama hizo, uanze kujibizana na wale ambao wanakuchukia, basi huna budi kupoteza mengi. Kwa hivyo ni ushauri wangu kwako, ujichunge sana usije ukachukia chuki ambazo unaonyeshwa na watu ambao wako katika nafasi ya maisha yako. Asante.